Utaona Azizi hawezi kukunyima numbers, hawezi kukunyima magoli, hawezi kukunyima moments. Kuna vitu fulani fulani ambavyo mwalimu mwenyewe anaamini Azizi akiwa uwanjani atakupa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni hichi anachokifanya tutakiona na tutaendelea kuviona, na Azizi kama ataendelea kuwa fiti hivi, maana yake tutamuona yule Azizi wa msimu uliopita akirejea katika ubora wake wa 100%. Kwa hiyo kwangu mimi sina doubt na Azizi.
Mimi kwangu Aziz bado hayupo kwenye ubora wake. Bado anaweza kupush na akawa bora zaidi ya hapa alipo. Kwanza hivi sasa muangalie hata physically, bado naona hayupo fit vile inavyopaswa. Hata kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe alikuwa akikutana na battle ya one against one, alikuwa anatolewa kwenye njia kirahisi sana. Push tu hivi Aziz anatoka kwenye njia, watu wanachukua mpira wanatembea. Kwa hiyo bado hayupo kwenye ule ubora wake physically, bado hayupo vile. Na nafikiri kwa jinsi ambavyo msimu uliopita ulivyokuwa bora kwake, goals, assists na vitu kama vile, huwezi ukaweka mkono pale. Lakini toka Aziz atue kwenye hii nchi, mi bado sijamuona Aziz ambaye alikuwa na jezi ya ASEC. Aziz alikuwa mwepesi. Aziz alikuwa akikuface hivi one on one, alikuwa anaweza akadash bega la kushoto, bega la kulia, amesha kutoka, anaangalia goalkeeper yupo wapi, anauweka mpira kwenye kamba. Kwa hiyo physically alikuwa fit, alikuwa mwepesi, lakini hivi sasa ni kama ana uzito fulani. Mwangalie hata akipokea mpira akitaka kutani hivi ama akitaka kufanya zile action, unaona kabisa kama kuna uzito fulani, kitu ambacho kinapelekea hata yeye kuwa na nyakati ngumu anapokutana na situations za one on one. We mwangalie tu Azizi akikutana na mpambano wa mchezaji mmoja na mmoja, mara ngapi anashinda. Kwa hiyo bado hayupo kwenye ile peak ambayo tunasema kwamba hii ndio peak ya Azizi. Of course hivi sasa utasema tu yupo kwenye daraja fulani la kati, yes, lakini bado hajafikia ile peak tukasema hii ndio peak ya Azizi.
Wastani.
Kwa hiyo bado anatakiwa kupush sana. Unajua Aziz ile talent yake tu ni kubwa, kwa hiyo hata inapotokea kwamba hayupo kwenye ule ufiti wake, bado ile talent yake inaweza ikamtetea, ikampa moment, goal, assist na vitu kama hivyo. Lakini sasa imagine kama saizi anategemea tu ule uwezo wake anaweza kukupa moment hizi, inakuwaje akiwa kwenye ile peak kabisa physically, akiwa yupo fit, sasa anaweza kupambana na watu kwenye space ambayo ipo tight, akawa anaweza kupenetrate. Kwa hiyo anaweza akawa hatari zaidi ya hapa. Kwa hiyo na nafikiri hata kwa hawa makocha waliokuja Yanga hivi sasa, unaona jinsi ambavyo wana demand ufit kwa wachezaji wao. Huyu Ramovic toka aje, unaona kauli zake ni kwamba anataka wachezaji wa fit, anataka wachezaji wa fit, wa press kuanzia kule juu. Na naona watu wengi wanasema kwamba Aziz hawezi kupress na vitu kama hivyo, lakini kupress kwa wachezaji sio kila, of course sio kila mchezaji atapress kama anavyo press Mudathir. Ile ni mchezaji tu anakuwa nayo. Na hata barani Ulaya kuna wale wachezaji ni monster, unajua kabisa hawa ni watapress mwanzo mwisho. Na kuna wale wachezaji wengine hawajabarikiwa. Wewe muangalie hata Cole Palmer, sio kwamba ana manguvu atapress ile, lakini kuna wale majukumu unayafuata kutoka kwa mwalimu. Tukiwa hatuna mpira, ni maeneo gani ambayo unatakiwa kuishi, sehemu gani ambazo unatakiwa kuzinga. Kwa hiyo kuna yale majukumu ya tu ya kiufundi mwalimu atakupa kwamba zinga hapa, fanya hichi tukiwa hatuna mpira. Kwa hiyo hata hicho Aziz bado inaonekana hakifanyi kwa 100%. Kwa hiyo mimi bado naamini Aziz hayupo kwenye ubora wake, na kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kukiboresha ni physical, yawe fit au anaweza kuoperate kwenye maeneo finyu, au ana uwezo wa kupambana na mchezaji ile ikihitajika kubato naye kimwili. Hivi sasa hayupo kwenye level hiyo. Nafasi ikiwa finyu hawezi kutoboa, na akikutana na mchezaji ambaye atampa ile kwamba tu bato kimwili, Aziz anatoka njiani kirahisi sana.